Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yetu ambaye ni mpenzi wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo niko hapa kwa lengo kubwa tu la kutaka kukupa mabadiliko ya vipindi vyetu katika ofisi yetu hii, na ratiba yetu kiukweli imebadilika kiasi na inahitaji wewe ambaye ni kipenzi chetu, mfuatiliaji wetu, lakini pia ndugu yetu na jamaa yetu, pamoja pia na familia ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa ujumla wake. Nikupashe tu kunako habari ya mabadiliko ya vipindi vyetu katika ofisi zetu. Nami ningependa siku ya Jumamosi nikupe ratiba ya leo na kwenda kwa muda wa siku ya wiki nzima, kunako masiku 7 ya wiki. Basi ratiba yetu itakuwa katika hali ifuatayo. Moja, ratiba yetu ya siku ya leo ya Jumamosi, kila Jumamosi tutakuwa na kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Afya Yako, na mwendeshaji wako atakuwa ni Sheikh Ahmadi, ndio ambaye atakuwa mwendeshaji wako kipindi chetu hichi cha Ijue Afya Yako kila siku itwayo Jumamosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kipo kipindi kingine ambacho kinasema dua maalum, ambayo mwendeshaji wako itakuwa ni mimi Sheikh Hussein bin Diwani, ambaye pia nitakuwa nakuletea kipindi cha dua maalum kila ifikapo Jumamosi. Lakini pia kuna kipindi ambacho kitakuwa cha darasa kila siku ambacho nakifanya mwenyewe Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na siku ya Jumapili tutakuwa na ratiba ambayo inasema tutakwenda kuwa tunafanya kipindi chetu kinachokwenda kwa anwani Wajue Majini na Fani Zao. Kila Jumapili kutakuwa na kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Wajue Majini na Fani Zao. Mwendeshaji wako itakuwa ni mimi Sheikh Hussein bin Diwani, ambaye nitakisimamia vyema kabisa kipindi hichi cha Wajue Majini na Fani Zao bila kupepesa maneno, bila kukwepesha na bila pia kupoteza wakati. Lakini vile vile pia siku ya Jumapili tutakuwa na kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Hatari ya Mizimu na Madhara Yake. Mwendeshaji wako pia atakuwa ni mimi Hussein Sheikh Hussein Ibn Diwani, ambaye bila shaka siku Jumapili jiandae vyema ukitaka kujua ratiba zote sana masala ya majini kwa fani zao na vipi wanaweza kufanyia jambo yako au kutumia katika sehemu mbalimbali kupitia viumbe hawa majini, basi kipindi chako mwafaka wake itakuwa ni kila ifikapo Jumapili. Jumapili basi utapata kipindi cha kwa anwani Wajue Majini, lakini pia tutakwenda pia kupata kipindi kinachosema hatari za mizimu na madhara yake. Mwendeshaji itakuwa ni mimi mwenyewe Sheikh Hussein ibn Diwan. Lakini pia siku ya Jumatatu tunao ratiba ambayo inayokwenda kipindi chetu cha Jumatatu kitakuwa kinakwenda kwa Uganga si Ushirikina. Uganga si Ushirikina ni kipindi ambacho tutakuangazia mambo mbalimbali, ikiwemo tutatazama yale mambo ambayo yanayoashiria kwamba jamii imebeba ikiamini kwamba ni ushirikina, hali ya kuwa katika hali ya kitaaluma inaonyesha kwamba wazi huo si ushirikina. Basi hapo tutaungana, nitakuwa mimi katika kipindi hicho, atakuwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lakini pia tutakuwa naye Sheikh Ahmad, naye pia tukiwa tunakichakata kipindi katika siku ya Jumatatu. Kwa hivyo jiandae rasmi kabisa na kipindi ambacho kinachohusika na masala mazima ya uganga si ushirikina, basi unakipata kila siku ienda kwa Mwenyezi Mungu Jumatatu. Kwa hivyo ukitaka kipindi cha uchawi, uganga si ushirikina, Jumatatu utanikuta mimi Maalim Ahmad, lakini pia na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kikwetu kwetu tunasema kwamba hii inakuwa ni top show, maana yake tutagusa kila engo ili mradi kila mtu apate kile kinachomstahiki na kinachompaswa aweze kukipata katika studio yetu, katika hii ofisi yetu kabisa kabisa. Mambo yatakuwa ni mazuri katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia Jumatatu tuna kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Uwahabi Mtandaoni, ambapo bila shaka mwendeshaji wako nitakuwa ni mimi Sheikh Hussein Ibn Diwan, lakini pia wakati mwingine pia anaweza akawepo Sayyidina Sheikh Sabasi Ibn Kubra Adishdi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kipindi cha Uwahabi Mtandaoni kinapatikana siku ya Jumatatu, kipindi cha Uganga si Ushirikina kinapatikana siku ya Jumatatu kila siku ya kwa Mwenyezi Mungu ifikapo Jumatatu. Lakini pia ratiba yetu nyingine anatuambia kwamba siku ya Jumanne tutakuwa na kipindi ambacho kitajirudia tena, kipindi cha Ijue Afya Yako. Mwendeshaji wako ni Sheikh Ahmadi, lakini pia dua maalum mwendeshaji wako ni mimi Sheikh Hussein Ibn Diwan. Lakini pia siku ya Jumatano tutakuwa na ratiba inayosema wajue majini na fani zao. Kila Jumatano na Jumapili tutakuwa na kipindi kinachoeleza swala zima la ziwajue majini na fani zao. Majini na fani zao. Hapo utapata kujua kila chomhusu jini kwa fani yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia siku ya Jumatano pia tutatazama na kuangazia swala zima la hatari ya mizimu na madhara yake. Mwendeshaji wako ni mimi Sheikh Hussein Ibn Diwan. Lakini pia siku Alhamisi tutakwenda kutazama uganga si ushirikina, lakini pia tutaangalia pia uwahabi mtandaoni. Mwendeshaji wako ni mimi Sheikh Hussein Ibn Diwan. Lakini pia Alhamisi tutakuwa pia na top show ya uganga si ushirikina, nikiwepo mimi Sheikh Hussein Ibn Diwani, lakini pia Sheikh Ahmad, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na wakati mwingine pia tunakuungana naye moja kwa moja Saidna Sheikh Sabas Ibn Kubra Ad-Dishti, naye pia tutachakata naye habari zinazohusiana na masala mazima ya uganga si ushirikina, lakini pia na masala mazima ya uwahabi mtandaoni. Lakini pia siku ya Ijumaa ratiba yetu inatuonyesha kwamba tutakuwa na kipindi kinachosema sayansi ya Qur'ani. Maana yake hapa tutaangazia, tunaisoma Qur'ani ili tuwe akina nani. Maana yake Qur'ani ina vitu vingi mno. Kuna mtu ambaye anasoma ili aje kuwa imamu, lakini pia kuna mtu mwingine anasoma Qur'ani ili aje kuwa muhandisi, lakini pia kuna mtu mwingine anasoma Qur'ani ili aje kuwa daktari, kuna mtu mwingine anasoma Qur'ani kwa nyanja za aina mbalimbali. Yote haya utayapata kila siku ya Ijumaa katika kipindi chetu Maarifa ya Sayansi ya Qur'ani. Kwa hivyo kila Ijumaa utapata kipindi hichi katika hali iliyo tulivu, iliyo bora, na mambo yanakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini siku ya Ijumaa kipindi chetu pia kinakwenda, tutatazama pia masala mazima, tutaangalia uchawi ni nini, hasadi pamoja na vijicho pamoja kwa ujumla wake na hatari zake pamoja na madhara yake kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja inakuwaje na suluhisho lake ni nini, hapa hapa katika kipindi chetu hichi cha ufahamu uchawi, hasadi pamoja na vijicho, ambapo tutakwenda kipata kipindi hichi kila siku endapo Mwenyezi Mungu ifikapo Ijumaa. Hivyo tu mimi nikuombe wewe ambaye ni ndugu yetu ama tufuatilia kwa siku zote, kwa nyakati zote, ambapo wewe ni familia ya Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi mimi nikualike rasmi katika mabadiliko ya vipindi vyetu hapa ofisini kwetu. Kumbuka ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Maanake ukifika Kizuiani basi ni karibu mno kufika ofisini kwetu hapa, na wasiliana nasi katika ofisi yetu kupitia namba 0712 316 222, 0712 316 222. Vile vile pia kuwasiliana nasi kupitia namba 0756 63 42 77, 0756 63 42 77. Wasiliana nasi hivi sasa ili uweze kupata taratibu za aina mbalimbali. Kumbuka hapa ofisini kwetu tunatoa matibabu ya aina zote. Kuna watu ambao wana masala mahitaji ya dua, basi dua hapa ofisini kwetu zinapatikana. Lakini kuna watu ambao wanahitajika dawa za aina mbalimbali, basi dawa za aina mbalimbali pia ofisini kwetu zinapatikana. Lakini pia masomo ya aina mbalimbali pia darasani kwetu hapa ofisini kwetu yanapatikana. Hivyo kubwa ni wewe tu kufuatilia taratibu zetu za utaratibu huu wa vipindi vyetu, lakini pia na ofisi yetu pia sehemu ilipo. Kwa hivyo utapata mengi yaliyokuwa mazuri. Mimi nikualike tena nikuendelee kuambia kwamba endelea kuwa nasi katika mabadiliko ya vipindi vyetu hivi ili kuendelea kuvuna katika mengi ambayo huenda ulikuwa ukitamani kuyapata, na sasa fursa ndiyo hii. Mimi sina la ziada, nikwambie tu endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu hivi ili kunufaika, kutatua mashaka, kutatua maradhi, kutatua mitihani, lakini pia na mazonge na mbalimbali kupitia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sina mengi, nikwambie tu endelea kuwa nasi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.